Waziri Mkuu wa Slovakia Eduard Heger amearifu kuwa nchi yake imeipatia Ukraine mfumo wa kujilinda na makombora ya chapa S-300, lakini amesema hatua hiyo haina maana kuwa Slovakia imejiunga katika mzozo na Urusi. Waziri huyo ametoa matamshi hayo wakati akiwa ziarani katika taifa la Ukraine pamoja na viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya ambao kwa pamoja wamepangiwa kukutana na Rais Volodymyr Zelensky baadaye hii leo. Maombi ya kupatiwa mfumo huo wa S-300 yametolewa kwa mara ya kwanza mwezi uliopita na Rais Volodymyr Zelensky alipohutubia wabunge wa Marekani akisema ungesaidia Ukraine kuifunga anga yake dhidi ya ndege za kivita na makombora kutoka Urusi. Wakati huo huo, kuna taarifa zinasema kwamba afisa mmoja wa Magharibi amethibitisha kuwa Urusi imepanga upya uongozi wa operesheni zake za kivita dhidi ya Ukraine kwa kumteua jenerali mpya mwenye uzoefu wa mapambano ya kivita kutoka katika taifa la Syria kusimamia vita vya Ukraine. Chanzo cha taarifa hiyo kimesema kuwa kamanda wa wilaya ya kijeshi ya kusini mwa Urusi, Jeneral Alexander Dvornikov, ndiye ambaye anakwenda kuongoza uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Akinukuliwa amesema kwamba kamanda huyo ana uzoefu mkubwa wa operesheni za Urusi katika taifa la Syria. Kwa hivyo wanatarajia uongozi na udhibiti chini yake utaimarika zaidi. Uteuzi mpya umefanyika katika jaribio la kuimarisha uratibu baina ya vikosi mbalimbali, kwani makundi ya Urusi yamekuwa yakipangwa na kuongozwa na wakuu tofauti, amesema afisa huyo. Urusi hadi sasa inaendelea kutafuta namna ya kufikia malengo yake ya kivita, huku ikiripotiwa kushindwa katika baadhi ya maeneo ikiwemo kuchukua miji muhimu kama vile Kiev kabla ya kuelekeza macho yake katika jimbo la Donbas Mashariki. Afisa huyo amesema kuwa mbinu za Urusi zimekuwa zikiwafanya warudishwe nyuma na vikosi vyenye askari wachache wa Ukraine wanaopigana nao kwa akili zaidi na kwa kushtukiza, licha ya Urusi kufikiri kuwa kikosi kikubwa cha wanajeshi wenye ujuzi kingeweza kuchukua ushindi mara moja. Mimi ni Harith Jaha.